Kweli Zuchu na Diamond wako kwenye mahusiano? Maana watu wanasema oh, Diamond anasema yeye ni mfanyakazi wake.
Nani sio yuko kwenye mahusiano. Zuchu ndio yuko kwenye mahusiano, ila Diamond hayuko kwenye mahusiano na Zuchu. Zuchu
Zuchu
hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz bwana.
kweli.
Hiyo tuweke wazi tu. Yeye anajilazimisha lazimisha tu. Lakini eti tuseme wako kwenye mahusiano serious kwamba Diamond ameweka akili yake kwamba anampenda Zuchu. Ah, we subutu. Wameshindwa kina Zari ambao walikuwa na kila kitu cha we Zuchu na nini jamani. Na Zuchu mimi ningemshauri mahusiano na Diamond yawe ya siri, yani hata mtu mmoja asijue au wao wawili. Yani hata ukiachwa wala unajua Tanzania hata hawajui kwamba alikuwa naye kwenye mahusiano, lakini sio unaachwa hadharani wewe unang'ang'ania tu bado mimi nampenda. Mwisho wa siku biashara ile itakuja kufa. Na Zuchu asipokuja kuwa lebo ya WCB sijui.
Zuchu juzi bana alifanya show Houston kule Marekani na show kama haikuwa nzuri, watu wanasema oh, show imebuma sijui na nini na nini.
Katika kitu ambacho niliumia tu ni yeye Zuchu kulia. Kwenda kulia ila maana kaonyesha udhaifu mkubwa sana. Yaani Zuchu yeye show yake kubwa amefanya ni Kenya na Tanzania. Bas, haruhusiwi kuvuka hiyo mipaka zaidi ya hapo.
Kweli Zuchu na Diamond wako kwenye mahusiano? Maana watu wanasema oh, Diamond anasema yeye ni mfanyakazi wake.
Nani sio yuko kwenye mahusiano. Zuchu ndio yuko kwenye mahusiano, ila Diamond hayuko kwenye mahusiano na Zuchu. Kwa hiyo Diamond ni mtu akimtaka Zuchu anamtumia anamwacha.
Nimeipenda hiyo kauli umesema Diamond.
Diamond hayuko kwenye mahusiano, ila Zuchu yuko kwenye mahusiano na Diamond. Kwa hiyo yani Diamond akiamua bwana mimi nataka kumtumia yule leo aje nyumbani kwangu mimi ni naye ni hang naye, anamwita na anakuja. Lakini eti tuseme wako kwenye mahusiano serious kwamba Diamond ameweka akili yake kwamba anampenda Zuchu. Ah, we subutu. Wameshindwa kina Zari ambao walikuwa na kila kitu cha we Zuchu na nini jamani. Kwa sababu tunajua kwenye maisha unapokuwa unamsaidia mtu pesa, unamsaidia kwenye mambo yake yanaenda, ameshakuwa alikuwa mdogo, alikuwa anatamani kuwa mkubwa, amekuwa mkubwa. Ah, ndugu yangu unajikuta tu umeshaingia kwenye mapenzi naye, lakini mtu mwenyewe hana mapenzi na wewe. Hana, yani Zuchu
Zuchu
hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz bwana.
kweli.
Hiyo tuweke wazi tu. Yeye anajilazimisha lazimisha tu.
Zuchu mbona nasikia ni noma mpaka kampiga bao hadi alia.
Ah, Alia naye bwana, Alia wa nini bwana, Alia wa mchongo huyo, hamna mtu ambaye anaweza kuwa na Diamond hapo kati ya Zuchu na Alia hamna kitu bwana. Wewe washapita akina Hamisa Mobeto, Tanasha Donna kutoka Kenya. Watu ambao wa kweli ukiangalia kabisa unasema kila mwanaume anatamani natamani na huyu mtu. Wewe ushawa kuna mtu amekaa eti mtu anajielewa na akili timamu anasema oya mimi mbona kama Zuchu namuelewa sana sasa. Hamna mtu wa hivyo, lakini kuna mtu anakaa anasema Diamond unajua alimwachaje Zari? Kuna wanaume wako wanasema hivyo, lakini kwa Zuchu Alia hamna kitu bwana.
Inasemekana kwamba Alia ameacha kazi Wasafi kwa sababu ya bifu lake yeye na Zuchu kwa masuala ya mahusiano na nini, baba wanasema andai FM. Umezipata hizo ndani?
Hizo nimezipata na Alia tu aliingia kichwa kichwa kwa Diamond. Ndio maana nasema ndo Zuchu haya ameingia. Unaona Zuchu sasa hivi kwa Diamond yuko miguu yote. Yaani anajiachia kwamba mimi mtu wangu ni Diamond. Lakini Diamond hana habari naye. Siku la siku nakuja kaka, watu wanaamua sasa kuendelea na maisha yake, wanaanza kutengeneza bifu huko nje. Sasa Alia kwa Diamond aliingia kufuata nini? Alia anafiti kweli kwa Diamond?
Mapenzi mama.
Ah, mapenzi sasa unakuwa na mapenzi mtu ambaye hana mapenzi na wewe. Yaani unaangalia, unajua kwenye mahusiano kaa na mtu ambaye unaona hii kweli rate yetu tunaendana. Sasa huku Zuchu, huku Diamond, huku Alia, huku Diamond. Wanaendana, yani Alia na Diamond. Ah, jamani. Wewe kama ulikuwa unataka kuwa na Diamond ungekuwa kama side chick. Yaani usitake kuwa eti wewe kwamba ndo unataka utambulishwe wewe ndo unatembea naye basi. Na Zuchu mimi ningemshauri mahusiano na Diamond yawe ya siri, yani hata mtu mmoja asijue au wao wawili. Yani hata ukiachwa wala unajua Tanzania hata hawajui kwamba alikuwa naye kwenye mahusiano, lakini sio unaachwa hadharani wewe unang'ang'ania tu bado mimi nampenda. Mwisho wa siku biashara ile itakuja kufa. Na Zuchu asipokuja kuwa lebo ya WCB sijui.
Kweli.
Mapenzi yana nguvu kaka.
Kuna uwezekano kabisa mkubwa wa Zuchu anaweza kuja kuua ile lebo ya WCB.
Hamnaga mapenzi na kazi bwana. Serikali yenyewe itaingilia kati. Wewe umemwajiri mtu kama mfanyakazi wako, afu umetoka naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo inaweza ikawa mtafaruko ukawa ni mkubwa sana.
Kwa nini Diamond hataki kuoa? Ana shida gani?
Hapo kwa kweli ndugu yangu. Watu washasema kuanzia kwenye familia yake. Kwanza mama mwenyewe anachagua mtu kuwa na mwanae. Sasa uone hilo tatizo tayari ni tatizo. Ndio maana kina Zari walishindwa, kina Hamisa walishindwa, Tanasha ameshindwa. Kwa hiyo mama mwenyewe anampangia mwanae kwa sababu ameshaona, unajua mama mtoto kwenye maisha ya shida. Wameenda kwenye maisha yenye hela. Kwa hiyo mama naye anajika Anakagua huyu bwana huyu hawezi kula mali za mwanangu. Kwa hiyo hiyo inakuwa mwanae hata kuja kuoa.
Zuchu juzi bana alifanya show Houston kule Marekani na show kama haikuwa nzuri, watu wanasema oh, show imebuma sijui na nini na nini. Uliona ile show?
Ile show nimebahatika kuiona na kikweli yani da, katika kitu ambacho niliumia tu ni yeye Zuchu kulia. Unajua kwenye biashara tumeshasema jamani, hivi vitu vipo, unaweza ukaweka hela sehemu ukala za uso. Unapambana yani usikate tamaa. Sasa Zuchu kwenda kulia ila maana kaonyesha udhaifu mkubwa sana. Na maana ukimwangalia kipindi hichi kama ana hasira hasira, kwa sababu sio yeye mtu wa kwanza kwenda Marekani bwana kula za uso. Wasanii wakubwa wanaenda kina Alikiba, Diamond mwenyewe ashaenda kala za uso, kina Harmonize ashaenda kala za uso. Sasa wewe Zuchu unataka upendo ufuatiliwe Marekani, umeanza juzi tu. Hicho kitu hakiwezekani. Unajua ili uende kutoboa Marekani, Zuchu anatakiwa arudi Tanzania ajipange upya, asikanyage tena Marekani hata baada ya miaka 10 ndio aende akapige show kule. Ili uwavutie watu wengi, ndugu yangu, ni lazima utumie muda mrefu sana. Yaani Zuchu ametumia muda mfupi sana kwenda Marekani kuliko kazi anazozifanya. Unajua kutrend TikTok haimaanishi kwamba wazungu watakuja show yako. Kutrend TikTok haimaanishi wewe tayari ni mkubwa unaweza kufanya show nchi yoyote hivi. Yaani Zuchu yeye show yake kubwa amefanya ni Kenya na Tanzania. Bas, haruhusiwi kuvuka hiyo mipaka zaidi ya hapo.
Tarehe 1 mwezi wa 9 chawa wa Diamond Platnumz Baba Levo alifanya interview pale Wasafi, akazungumza kwamba Diamond Platnumz anadondosha ndege hapa, na akadai kwamba kuna document tayari ameshaziona ambazo tayari ndege inawasili ambayo itakuwa tarehe 1 mwezi wa 9. Mpaka leo hii ndege hatujaiona. Hivi ile ndege kweli kama Mbeya, ile ndege kweli ipo kweli?
Hiyo ndege ya mchongo, hiyo ndege haijafika, itakuwa imepotelea kwenye ziwa Victoria. Afanye mchakato, Majaliwa asaidie kuitafuta. Unajua katika kitu ambacho Diamond anakosea ni kusema uongo. Unajua kama kitu ufanye haina haja ya kuropoka. Nadhani sasa hivi ametulia tu, hataki kusema sema uongo. Ndio maana kuhusu issue za ndege yeye aziongelei. Ni machao anahangaika kina Baba Levo. Ona sasa Baba Levo alivyoaibika. Hakuna ndege from January to December, hakuna ndege. Yaani kama Diamond akinunua ndege hapa Tanzania, mimi naomba wanitoe mimi nikaishi hata Kenya. Mimi sitaki kuishi hapa kwenye nchi. Kama Diamond atakuwa na uwezo wa kununua ndege. Hivi unajua gharama za kuigharamikia ndege, Diamond hana uwezo. Ukijumlisha hela zake zote alizonazo, maasset ambayo amewekeza Wasafi sijui wapi, Wasafi Beti, Wasafi TV, hana pesa, hafiki hata robo ya hela ya kununua Diamond, ya kununua ndege. Kwa sababu gharama ya ndege tu ni kuinunua ni kama bilioni 260. Diamond utajiri wake ukihesabu wote kawaida tu, yani tumesema tumemzidishia na masifuri, hauzidi bilioni 15. Sasa hizo bilioni 260 anatoa wapi za kununua ndege? Private jet. Achana na bilioni 260 za kununua ndege, kuilipia pale kiwanja cha taifa. Maana ndege upaki kule Madale kwako, sijui uwezo ukasema ukaipaki Mbezi. Ndege ni lazima ikae pale airport. Kuilipia kwa siku. Mafuta ya kununua ndege iruke itoke iende sehemu ambayo unataka kwenda. Ndio maana nasema hakuna Mtanzania wa kushindana na Nigeria.
Ndege haipo na ni ndege kwenye mchongo.
Hakuna. Diamond ana uwezo wa kununua ndege jamani. Diamond akinunua ndege, mimi nimesema wanifukuze hapa Tanzania, mimi niende nikakae na nikakae hata huko Kenya. Hana uwezo wa kununua ndege.
Tajiri ule ujue.
Jamani, utajiri upi? Utajiri hauongelee kwa maneno, utajiri unakuwa ni wa vitendo.
Tajiri mpaka watu wakina Zuchu wameng'ang'ania, unafikiri swala dogo.
Zuchu sasa naye si ndo kapotea njia kabisa. Anadanganywa kila siku.
Kwenye list ya machawa nikutajia baadhi ya machawa ambao pia walikuwa kwa Harmonize then wakawa wamekimbia. Naomba kusikia kutoka kwako, ni kweli Mwijaku amekuwa chawa wa Diamond Platnumz?
Yaani Mwijaku ni chawa Diamond 100%. Unajua Mwijaku alikuwa anafanya kama masiara alivyokuwa anafanya beef na Diamond. Ni kweli ilikuwa lamsogeza lampeleka, lakini sasa hivi umeona Diamond amemvuta kwake. Anajua kabisa nikimvuta huyu hataweza kuniponda tena. Umeshasikia sasa hivi kama anamuongelea ongelea sana, kumponda ponda, kumkashifu vitu anavyovifanya. Sasa hivi anaishia tu kumpongeza akifanya Diamond kitu fulani, anampongeza Diamond kwa kufanya kitu fulani, nampongeza Zuchu kwa kushinda Afrima. Lakini sasa hivi ameshamuua makali yote, Mwijaku amebaki chawa tu wa WCB. Hana beef tena. Unajua beef linavyokuwa hapa mjini la kuweka unakuwa unasikilizwa, unafuatiliwa, unaongea fact, unaongea yale madhaifu ya upande wa unaogombana nao. Watu wanaona kabisa huyu kweli mwamba anaweza kuongea makosa ya watu fulani, unaweza kuongea makosa ya WCB. Sasa hivi Mwijaku ameshakuwa chawa. Yaani Baba Levo mwenyewe akasome. Yeah.
Kwenye uchawa Aristotle inasemekana kapotea kwenye ramani ya uchawa. Ni kweli?
Sasa Aristotle sasa hivi inaonekana sasa uchawa wake anaofanya kwa Irene Uwoya ambaye anatoa hela. Diamond sasa hivi amzingatii sana Aristotle. Unajua Aristotle alikuwa anapata kwa Diamond, alikuwa sio kwamba anapewa hela. Ila Zari akija Tanzania, Diamond njoo mtengeneze mama, anapewa milioni zake kadhaa hapo, anaondoka. Tanasha alikuja hivyo hivyo, lakini sasa hivi anaitwa kufanya nini? Zuchu mwenyewe sijui ataweza nywele wapi, hata aende kwa Aristotle. Kwa hiyo Aristotle mwenyewe akaona huu upepo sasa hivi ushanikataa. Mwijaku ashakuja, Baba Levo ashakuja, Chibaba washaja. Kwa hiyo mimi hapa nibaki tu kwa Irene Uwoya na bosi wangu kumsifia Irene Uwoya mwanzo mwisho, shughuli imeisha.
Nikiondoka bila kukuuliza harusi za mastaa ambazo zimefanya vizuri mwaka huu. Kuna harusi ambayo pia zilitrendi. Tuliona harusi ya Aristotle ilienda sana mjini, na tukaona pia harusi ya dada yetu Nandy ilienda sana mjini. Lakini pia tukaona harusi ya dada yetu Wolper na Rich Mitindo hivi juzi kati, watu wamekuwa na maneno mengi, oh si harusi haijaenda mjini, si na nini, harusi ya Aristotle imeenda kuliko ya Nandy, mara Nandy imeenda mjini kuliko ya Aristotle, mara ya Nandy imeenda mjini kuliko ya Wolper. Hizi harusi umeziangaliaje kama mbea?
Kama mbea, mimi harusi zote nimezifuatilia vizuri, lakini harusi ambayo mimi kwa upande wangu imekomesha ni harusi ya Aristotle ya kukodi ile helikopta kwa siku ni gharama.
Unajua unavunja bei
Alikodiwa na Vunja Bei. Kwa hiyo hakuna harusi imefikia hivyo, kwa sababu gharama zako za ukumbini, na yeye alifanya gharama pale ukumbini. Lakini kwa Aristotle kidogo alifanya kitu cha utofauti, ndio maana tunasema kidogo ameipa thamani harusi yake. Kwa Nandy na Billnass mpaka leo mimi najiuliza Billnass ametoa wapi hela kufanya harusi ile kubwa Mlimani City? Nengatronics tu kweli jamani. Unajua nilishauliza Ommy Dimpoz anafanya kazi gani nje na muziki? Ni balozi wa JSM. JSM tu muziki show afanye. JSM kweli ndio inampa trip za kwenda Ibiza kweli na mambo hayo yote? Ndio swali ambalo nilijiuliza kwa Nenga. Nenga ametoa wapi hela ya kufanya harusi kubwa namna hii? Wakati nakumbuka wakati wanaanza mahusiano, familia ya Nandy ilikuwa inamkataa Nenga kwa ajili alikuwa hana pesa. Sasa labda kakopa, sitojua, au michango ya watu, maana kuna wa Nigeria nasikia walikuja na nini, labda wamemchangia.
au michango ya watu
Hatuwajua wa Nigeria ni wakina nani.
na shangazi.
Wakina shangazi wale, kuna wengine nasikia baba wa Nigeria walikuja walimwaga mwaga midola pale. Lakini kidogo Nenga ameweka heshima ukweni. Yaani kafanya bonge moja la harusi. Harusi ya Nandy huwezi ukaifanisha na Wolper kidogo. Ya Wolper bwana ilikuwa na complication nyingi. Kwanza harusi ya Wolper, nyimbo tu ya Harmonize ilikuwa kupigwa ni ugomvi. Hataki kabisa hata nyimbo ya Harmonize ipigwe. Kwa hiyo hata watu ambao wameitwa pale, ina maana ni watu ambao hataki makelele mengi. Alimeita tu kwamba watu wachache, bwana mimi nataka tufunge harusi basi aishe. Lakini kwa Nandy alialika watu wengi sana. Alifanya sehemu kubwa, alifanya sherehe kubwa na watu akuchangisha saa, yani hakuwa na michango michango.
Kwa hiyo harusi kwa kifupi, harusi ya Wolper imebuma.
Haijabuma, yani imefanikiwa kwa asilimia ambayo alikuwa anataka yeye. Unajua kitu kikubwa unapotaka kufanya star ni unataka makelele, unataka watu waje, basi bange alika watu kibao kibao waheshimiwa na nini, lakini hajataka hayo mambo, ndio maana ameifanya kwenye level ambayo anaitaka yeye.
Sawa, hapo hapo hivi huyu tajiri yetu mjini naye mwenye kelele kelele huyu Vunja Bei naye anafeli wapi? Maana anatutangaziaga tu ndoa, maana tarehe mwezi wa 6 anaoa. Maana au nyota yake ya wadada wa mjini, maana anasingiziwa sana na wadada wa mjini.
Bwana nasikia bosi wetu huyu bwana anapenda sana totos yao mjini mjini wana tendi tendi. Ndio changamoto. Unajua ukishakuwa na hela sio kwamba wewe unakuwa unawataka, wanawake wenyewe wa mjini wanakuwa wanakupa vishawishi mpaka unakuwa unawatamani. Lakini Vunja Bei, mimi story ambayo nimeisikia sijui kama yeye mwenyewe anaijua. Mimi nasikia Vunja Bei ameoa huko kwao zamani kijijini. Sasa mbona mwanamke hajawahi hata kumuonyesha? Huyo mwanamke hatujawahi kumuona. Yaani kweli ameoa kijijini, lakini ni story ambazo zipo. Mimi mwenyewe sijawahi kudhibitisha. Kwa hiyo naamini Vunja Bei ipo siku atakuja kuoa, lakini Vunja Bei kuoa labda tuione miaka 45 baadaye.
Atakuja kuwa hivi karibuni.
Yaani hivi karibuni amna, akifikisha miaka 45 hivi anaweza akaoa. Asipooa tena hapo ina maana atakuwa mzee mjinga. Hamna mtu ambaye anataka bwana kuona una hela alafu una familia. Unajua ili uwe na heshima hata kuwa tajiri lazima uwe na familia. Hata kama una mambo yako machafu machafu, ila una familia. Kuna sehemu unarudi kabisa unasema mimi na familia yangu na watoto wangu hao hapa.
Na hii story ambayo inazungumza si mheshimiwa na ujauzito wake Mheshimiwa Jokate. Na ukweli gani?
Hiyo kidogo hapo pamoto. Kiukweli Mimi naonaga tu anaposti sijui Happy Father's Day, niliona alimposti, Jokate tena alimuishi Vunja Bei kwamba hongera kwa sijui kuchukua deal la Simba. Yaani naona kama Jokate anamsupport, lakini Vunja Bei naye katulia tu, hatuoni hata akimsupport mheshimiwa. Sasa tuelewi mapenzi bwana kitu cha nani. Wewe unaweza ukakuta naye ndo kama ya Diamond na Zuchu. Yeye kafall kwa mchizi na mchizi naye hana habari. Lakini kwani mheshimiwa haruhusiwi kupenda? Mheshimiwa anaruhusiwa kupenda, atakuwa na familia, na mimi nafurahia kabisa na nasikia kama hivi karibuni anaweza akajifungua, sijui ameshajifungua, lakini mimi nafurahia kumpokea mtoto, jambo zuri.
Mpe hongera zake.
Tumpe hongera. Unajua sasa hivi wasanii wengi wanatamani ndoa na kupata watoto ambao hawajapata watoto. Kwa hiyo hiyo nao ni changamoto. Mtu akiamua kuishi maisha yake, akiamua kuwa na mtoto, mwache mtu aishi maisha yake. Yeah.
Wewe una mtoto?
Mimi sina jamani, bado sijabarikiwa.
Labda mahusiano yako nawe yamekuwa yanajificha ficha sana Carrymastory. Wewe tutamuona.
Bwana, maisha yangu ni umbea, umbea, umbea. Yaani mimi kujua maisha yangu mimi ni mpaka wewe nikuletee maisha yangu niamue sasa bwana maisha yangu yameamua kuwa hadharani, lakini mimi nadili na wasanii sanii tu. Wewe maisha yangu mimi hutaki kuyajua.
Wewe unatakuwa tayari kujua maisha ya watu, si ndio?
Mimi nakuletea wewe maisha ya watu kama shabiki wa umbea, lakini maisha yangu mimi sio muhimu sana wewe kuyajua.
Sawa. Vipi hii new couple in town ya Chimama na Chibaba hii? Hivi ina maisha marefu kweli? Wao wanasema ingine ya mchongo kama ilivyokuwa kwa Tunda sio na nini, Whozu, Chibaba, Chimama na yeye pale nakwambia ni mji umekuwa wa moto. Haya mahusiano yanatusumbua sana kwenye Instagram. Hivi ata survive kweli au yana muda?
Hayo mahusiano yana miezi 6 tu. Baada ya hapo atakuwa amepotea na kila mtu anaishi kivyake. Nishasema mara kadhaa, Whozu sio hadhi ya Wema. Hata Wema kafeli vipi, lakini sio kwenda kukaa na Whozu. Ina maana pale kuna mpunga kama hajapewa hela ili afanye hayo anayofanya. Sidhani kama ni amri yake mwenyewe. Unajua wasanii ambao waliwika sana Tanzania wa kike kama kina Sinta. Sinta amewika sana, lakini mitandao ilikuwa hamna. Lakini ameamua kutulia zake, kutafuta mwanaume ambaye hajulikani. Wengine wanatafuta wazungu, wanaolewa, wanakaa na wazungu, wanakaa wanatafuta watoto kwenye familia. Lakini Wema bado hajakubali kwamba kwanza natakiwa niishi maisha mengine ambayo sio haya ya kimitandao. Kwa hiyo kwa Whozu, Wema anapoteza muda. Anasogeza siku, yaani kama amepewa ugali wake, amepewa hela kadhaa, mimi na support. Sasa hivi kila kitu ni dili mjini. Wewe usitegemee kwamba mimi nitakuwa Whozu atakuwa na Wema afu eti kwa hajapewa hela. Whozu anaweza kumhudumia Wema. Wewe ukiangalia tu, Whozu anaweza kuhudumia Wema.
Mpaka chumbani kweli sasa iliwe dili.
He, sasa hivi ukitaka kumchukua Tunda, mwambie Tunda mimi nakupa milioni 6 hii hapa, tunaishi wapenzi kama mke na mume kila siku. Kama atakataa.
Kwa hiyo na nini alifanya hivyo Meja Kunta?
Sijajua kwa moja kuta kampa shilingi ngapi. Unaweza kukuta msanii anaweza kumtunuku tu mtu ambaye hana hata hela, lakini kama akiona hapa pana challenge ni kwamba ni walimtafuta kwa ajili ya biashara, naye anaenda kibiashara. Tunda na Whozu ilikuwa ni biashara, lakini wakafikia kwenye akaamua tu kuzaa. Yaani ikatokea tu ameamua kuzaa. Lakini Tunda na Whozu ilikuwa ni biashara, ilikuwa sio mapenzi ya kweli. Kwa hiyo kilichotokea kwa Tunda na Whozu ndio kimetokea kwa Wema na Whozu.
Kwa hiyo tutegemee pia hata Wema atazalishwa na Whozu.
Sijajua sasa kwa sababu Wema anasema ana matatizo, lakini kama kweli ni kidume Whozu anaweza kumzalisha mtoto. Yeah.
Sawa bana, mimi nimepiga story na umbea bana, mimi tuishie hapo, nitakutafuta next time nikiona umbea mwingine, kwa sababu wewe ndio msemaji wa umbea wowote mjini.
Chao wa kike nilibaki mmoja Konde Gang. Najua Harmonize atakuwa anishike sana kwa sababu natamani afike mbali, lakini sio kwa viupuzi upuzi anavyovifanya. Hatuwezi kutoboa. Yaani yeye ndo msanii pekee ambaye anaweza kusema ana asilimia hata 70 ya kupeleka muziki kimataifa. Diamond, Alikiba wote shughuli yao ishaisha. Kwa hiyo akifanya ujinga hatofika. Atafute hela, ainvest kwenye muziki wake.
Sawa, ongera pia kwa hapo, nimeona umeanzisha hapo pia.
Ya, Carrymastory tumekuja na hapo. Unajua sasa hivi Insta wamekuwa na sheria, yani ufanye umbea kwa kujiachia. Yani kuna maneno hata huwezi kuandika, hata hayana tatizo lakini huwezi kuiandika Instagram. Kwa hiyo tumetafuta sehemu yetu private ya kuandika ule umbea konki ambao unajiachia maneno yoyote, kwa sababu mtu analipia kule ana uhuru wa kuona chochote ambacho anachokitaka. Tofauti na Instagram. Instagram sehemu ulipii, sio sehemu ya kulipia, kwa hiyo unatakiwa ulimit maneno ya kuweka. Unaweza kukuta msanii katukana, ukichukua ukiweka Insta wanafuta. Sasa msanii mwenyewe katukana, wewe ukiweka Insta wanafuta. Sasa ni bora tutafute app yetu ambayo tutakuwa tunaweka umbea wetu kule, tunaona hakuna kuficha ficha tena. Yeah.
Sawa. Bana, tulikuwa na time nzuri kwa ajili ya kupiga story na CEO wa Carrymastory Mbea maarufu ambaye pia anakuletea umbea mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama ulivyosikia na app yake sasa hivi unaweza uka download kama unatumia iPhone, anaweza ka download, si ndio eh?
Kwenye iPhone bado tunakuja. iPhone kidogo na complication. Unajua iPhone bwana wanajifanya wako very very smart. Kwa hiyo kuna sheria tunafatafata ili tuweze kuingia kwenye iPhone. Lakini ndani ya wiki hii kabla mwezi huu haujaisha 11 tutakuwa tushaingia kwenye iPhone.
Kwenye smartphone fresh.
Android tuko kote. Yaani hata kama kile una kile cha F90 kile smartphone hapo unapata. Yeah.
Nakutana na watu maarufu sana na mashabiki zako wengi ambao pia wanakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema Carrymastory kapotea. Unajua tulikuwa tumezoea kwenye ile page. Unaichukuliaje hii watu wakizungumza kwamba Carrymastory kapotea kwa sababu ile ilikuwa na wafuasi wengi zaidi tofauti na hii ambayo pia tunaiona?
Kwenye maisha kuna changamoto, unatakiwa ukubali kwamba pale nilikuwa level fulani, sasa hivi nimepiga step back level fulani. Kwa hiyo mimi napambana kurudi pale pale na naamini nitafika. Hizi Instagram tu nakuwa nayo inapotea, nakuwa nayo inapotea, kama Mange Kimambi tu nakuwa nayo inapotea, maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo naamini nitafika. Na peji nyingi, na peji nyingine tena ya DJ Kali, nikiamua tena kuikuza iende ifike level fulani, uwezo upo. Ni umbea tu kama kawaida, kuchapa umbea watu wanakuja.
Okay. Maswali ni mengi. Je, Carrymastory ile kubwa itarudi au ndo shughuli yake imeishia hapo, ndo bye bye?
Ile peji itarudi, yani haiwezi kupotea kirahisi namna hiyo. Watu milioni 3 nimekaa, nimeinvest muda wangu mwingi sana, miaka karibia miaka 9 nimeanzisha ile peji. Kwa hiyo haiwezi kupotea. Kama haitokuja mimi nikiwa hapa Tanzania, mimi nitafunga safari niende Marekani.
Okay. Sawa, that's nice. Lakini pia bado ni kwenye peji yako hiyo hiyo, moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya akaunti yako kupotea, inavyosemekana kwamba kwa asilimia kubwa Carrymastory ni mtu ambaye pia alikuwa anamuattack sana Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii, na watu wanadai kwamba ile peji yako Diamond ama timu ya WCB ndio imeipoteza. Je, lina ukweli wowote hili? Na kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, kwa sababu Diamond amekuwa ukimsema mara kwa mara ndio amekupoteza kwa staili hiyo. Lina ukweli wowote?
Kwanza kwa Diamond hapo wanamsingizia. Diamond hajawahi kumpoteza mtu yoyote. Ndio maana ukimwangalia Diamond alikuwa anasemwa vibaya sana na Mwijaku, lakini sasa hivi ni marafiki wa kukaa sehemu moja, meza moja na kula. Kwa hiyo peji yangu mimi imepotea kwa sababu ya matangazo ya dawa. Yaani katika kitu ambacho Instagram hawataki ni useme unauza dawa, sijui ya kupunguza nini, dawa ya kufanya nini. Vile vitu watu wanakuwa wanaviripoti kwa sababu watu wanapewa zile dawa afu hawapati matokeo. Kwa hiyo unaonekana unadanganya jamii. Kwa hiyo ni peji nyingi, ukiangalia kwenye peji kuna status pale inaonyesha kwamba huyu post hii imefutwa. Kwa hiyo zote zilizokuwa zimefutwa pale karibia post 13 zote ni za dawa. Hii sijui ya nguvu za kiume, hii dawa sijui ya kuongeza hips, hii dawa ya kupunguza uzito. Zile ndizo zimesababisha peji ikapotea. Umbea ule wangu mimi nilikuwa nafanya umbea smart, hautukani mtu, ni vitu ambavyo vina trend vinaongeleka basi.
Lakini kwenye peji yako ya muda ya kipindi kile ulikuwa unamwattack sana na Diamond. Ulikuwa na beef na Diamond na ulikuwa unamchukia Diamond kweli?
Sijawahi kumchukia Diamond bwana. Diamond ile tulikuwa tunafanya kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anapenda. Anapenda kuongelewa, anapenda kila siku yani kuonekana kila siku kuna jambo Diamond azungumziwa. Sasa hivi japo amepunguza, lakini ukiangalia wasanii ambao wazungumziwa hafanyi vizuri. Ili ufanye vizuri kwenye mziki, kwenye kila kitu, majambo yako ambayo utakuwa unatoa msanii, ni lazima uwe unazungumziwa. Ndio maana wasanii sasa hivi wakikaa wanawaza nitoe kiki gani ili niweze kwenda mjini nizungumziwe ndio nitoe kitu changu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.